Shukuru Mwenyezi Mungu, kama klabu ya Yanga kuna mambo kadhaa ambayo yamekuwa yamejitokeza kama ndani ya klabu, lakini ni muhimu sana tukayatolea ufafanuzi. Jambo la kwanza ni kuhusiana na dirisha la usajili ambalo limefunguliwa. Sisi kama klabu ya Yanga tunasema kwamba tutatangaza majina ya wachezaji ambao tutawasajili, lakini katika kipindi hiki cha dirisha dogo pia tunataraji kufanya mazungumzo na wachezaji wetu ambao mikataba yao ama imebaki miezi 6 au imebakia kidogo, ili tuweze kuwaongeza mikataba hiyo na wao pia tutawatangaza. Lakini kwa plani ambayo imekuwepo pia ni kwamba kuna wachezaji ambao tunadhani kwamba wanaweza wakaenda kupata experience sehemu nyingine, sio experience, wakaenda kucheza sehemu nyingine, wakapata nafasi ya kucheza sehemu nyingine, alafu baadaye wakarejea, kwa maana ya kuwatoa kwa mkopo. Kwa hiyo hii plani pia imekuwepo na tutasema kwamba nani na nani watakwenda kwa mkopo, lakini yote kwa yote ni kwamba tutasubiri mwalimu atakapokuwa amerejea na kikosi kutoka Sumbawanga, ndipo anaweza akatoa taarifa na sisi kama uongozi tukaishare kwenye dirisha hilo la usajili. Lakini tumekuwa na ongezeko la majeruhi kwenye kikosi cha Yanga. Unajua baada ya mchezo wa Simba Kibwana Shomari aliumia, na baada ya kuumia majeraha yake yanaonekana ni makubwa, kwa hiyo itabidi afanyiwe upasuaji ambao unaweza ukaenda kufanyika nje ya nchi, yeye pamoja na Yusuf Athmani ambaye pia amekuwa na matatizo, ameumia mara kwa mara na majeraha yake yamekuwa yanaendelea, na kama mnavyokumbuka hata kwenye mchezo uliopita kuingia, lakini pia na jana hakuonekana hata katika wachezaji wa akiba. Kwa hiyo
Na huyo ni Hassan Bumbuli aki
Baada ya kusajiliwa sasa, kwa sababu ule mlolongo wao ule ukiufuatilia na ukumbuka vizuri Lwambano, mlolongo wao wakishamaliza kusajili katiba, wanakwenda kusajili wale wadhamini wa klabu.
Nakumbuka.
Sio wadhamini, si GSM
Unajua wadhamini wa klabu.
wewe wenye mali, wenye hati za umiliki wa mali za klabu.
Kila nani kuna wadhamini wale baraza la wadhamini linaitwa.
Wataenda watawasajili. Baada ya hapo utaratibu unaofuata nadhani kwenye mwezi Januari kwa mujibu wa maelezo yao watakuwa shakamilisha hilo. Baada ya hapo wanakwenda kuifanyia klabu thamani, kwa sababu wale wadhamini wa klabu wakishapeleka
Lazima wajue value sasa ya club.
zile hati, labda hati ya uwanja, hati ya majengo, tuna mashabiki kiasi hiki, klabu yetu ina thamani hii. Wao sasa kule wanachama wataenda watafanya valuation ya klabu kwamba okay, hii klabu yenu bana, kwa mujibu wa hivi ambavyo mmetaja wadhamini wanavyo, brand name yenu kwa maana jina lenu, ukubwa wenu, mapato yenu kwa mwaka tumekadiria miaka hivi karibuni mmekuaje, thamani yenu ni hii.
Wanachama
Baada ya hapo sasa mwisho kabisa ni kutengeneza kampuni.
Bilioni kadhaa.
Unajua hawa Simba, amini Yanga wana tofauti kidogo na Simba kwenye kampuni zao. Simba ni kampuni mbili ziliungana zikatengeneza kampuni moja. Lakini Yanga ndio imetengeneza kampuni.
Si ndio?
Alafu ile kampuni ikagawa hisa zake asilimia 49, ikawaambia watu njooni mwekeze.
Mwekeze.
Kwa wao ile kampuni ni moja, ila wengine watakuja ambapo kimsingi ili uingie kwenye bodi kati ya wale wanne lazima uwe na asilimia 12.5 kama sikosei ya zile hisa ili uingie kwenye bodi.
Unaingia kwenye bodi.
Na kwenye bodi upande wa 49 wanaingia wanne, upande wa wanachama wanaingia watano.
Lakini mwenye nguvu kabisa ni nani? Mwenyekiti wa kuchaguliwa na wanachama.
Ni kwa sababu upande wake wanaingia watano.
Kama namuona Yusuf Manji yule.
watano kwa
Wakitangaza uchaguzi asubuhi tu akachukua fomu.
watano, upande wa wanachama wanaingia watano.
51 wanaingia watano, ambapo wanaingia rais wa club, wao watakuwa na rais, sio mwenyekiti.
Maanake hapo mwenyekiti wa timu maanake anakuwa na nguvu.
Rais.
Unajua utofauti wa rais,
Tumia neno rais tafadhali.
Rais
Rais
unajua utofauti wa Simba na Yanga kwamba kwa Simba mwenyekiti wa bodi
wa bodi ndio mwenye nguvu.
Yusufu.
ndo ana nguvu kuliko ule mwenyekiti ambao upande wa wanachama. Kwa hiyo hiyo kama Lwambano alivyosema hii mnaweza mkatafuta na ubaya.
Nafikiri yule master yule kashachungulia hapo kwenye nguvu.
Hivi Lwambano nimekuuliza, yani mchakato wote umeenda hivi wamesimamia alafu anatokea mtu anaingia.
Sijui tu.
Na uzuri
Watu wanakugeuka, unajua Lwambano.
Wewe sikugeuka kwa wote tunaenda kujenga nyumba moja bwana, wote tunaenda kujenga nyumba moja, tatizo ni nini?
kwa mujibu unajua ukitazama ule
Ila ninavyomjua mimi yule, uchaguzi ukitangazwa tu utakuja kuniambia hapa.
kwa mujibu wa utaratibu wao, bodi ndio na maamuzi ya mwisho. Lakini mwenyekiti wa klabu Lwambano Lambano, rais.
Hebu ngoja Faza Michongo naona anakuja hapa bwana, nataka kupigia.